Zoezi linalofuata ni utambulisho mfupi, na niombe kwa heshima kubwa tumpigie mjubileri wetu makofi mengi na vigelegele. Yeye ndiye ambaye ametusababisha leo tukawa hapa. Naomba nimkaribishe Mheshimiwa Sister Yusta aweze kufanya utambulisho mfupi, kwa kuwa pale kanisani utambulisho ulifanyika. Kwa sasa atafanya utambulisho mfupi sana, na kisha Mheshimiwa Sister jubileri wetu atakata keki akishirikiana na mkuu wa shirika pamoja na Mwasha Baba Askofu, na niwahakikishie kwamba zoezi letu litaenda kwa spidi nzuri ili tuweze kupata chakula kwa wakati uliokusudiwa. Karibu sana Sister Yusta.
Taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Mambo mazuri huwa hayahitaji haraka. Najua watu wamechoka, lakini muda mfupi sana. Nimealikwa kwa namna ya pekee niweze kutambulisha ugeni uliopo hapa mbele yetu. Kwanza kabisa napenda nianze na masista wa Mtakatifu Agostino. Popote pale mlipo, naona mnajipanga kutoka kwenda nje. Pungeni mikono. Asante kabisa. Asante masista, muendelee kujiandaa kuleta keki. Na pia napenda nitambue uwepo wa waandaaji wetu wa chakula mahali hapa. Wapishi wetu mnaoandaa chakula, simameni mtupungie mkono. Hii kampuni ya chakula ni maarufu ya mama mmoja anaitwa Mani Catering. Mambo ya chakula, yani pesa lakini zinaandaa chakula. Kwa hiyo chakula cha leo si bure. Asante sana wapishi wetu. Leo naomba nitambue kama kuna wapambaji wetu mahali hapa. Mahali pamependeza hapajapendeza? Wapambaji mpo?
Makofi mengi kwao.
Wengine hatujawahi bahatika kukaa na askofu hivi mnakula mnasherehekea, ni bahati sana. Asante sana Mheshimiwa Mhashamu Baba Askofu kwa kuwa nasi. Naomba niwe kifupi hivi nisiongeze maneno mengi, najua watu wana njaa. Naomba niishie hapo. Kama kuna mtu hajatambuliwa ajue yeye kwenye itifaki amezingatiwa. Tunatambua uwepo wake. Karibuni sana nyote katika hafla hii fupi ya kusherehekea miaka 25 ya dada yetu Sister Zita. Tunaposhukuru pia Mungu kwa kuwa nasi pamoja hapa.
Makofi mengi kwa Sister Yusta kwa utambulisho.